Kama viti vipo, naona watoto wamekalia viti. Amen. Tuko hapa kwa ajili ya tukio moja tu la kuwaunganisha Jetruda na Paulo. Wanaingia kwenye taasisi inayoitwa ndoa. Wewe pia umeingia au uko unajiandaa. Kwenye hatua hizo unazojiandaa nazo, ni muhimu sana ukapata nguvu ya kukusaidia kujiandaa vizuri. Lakini wewe uliyeko kwenye ndoa, ni muhimu sana kupata elimu ya kuendelea kuboresha ndoa yako, kwa sababu ndoa huwa zinafika mpaka aina tatu. Kuna ndoa njema au ndoa bora au ndoa nzuri au ndoa safi, kwa lugha nyingine ndoa takatifu. Hiyo ni ndoa aina moja. Lakini kuna ndoa mgogoro au ndoa iliyokwisha kuugua, ina maradhi. Yaani sasa mgogoro wa ndoa unaweza ukawa unatofautiana. Mgogoro ni kama ugonjwa. Ana afya mgogoro, maana yake afya mgogoro inategemea. Unaweza ukawa na mafua nayo ni mgogoro kwenye afya, lakini unaweza ukawa kabisa unaongezwa mpaka diripu za maji, ni mgogoro wa uhakika. Lakini unaweza ukawa chini ya uangalizi wa madaktari, intensive care unit, yani uko kwenye ICU, nayo ni aina ya mgogoro wa maana, ni kama mgogoro kweli. Bwana asifiwe sana. Ehe, ni aina ya ndoa, ndoa ya mgogoro. Lakini kuna aina ya tatu ya ndoa inaitwa ndoa mfu, yaani ili mradi tu ipo, ila ilishafariki, hadi chumba walishagawana. Huyo analala chumba cha watoto au huyo analala kwenye store ya mpunga. Hiyo ilishafariki, japo inaitwa ndoa. Bwana asifiwe sana. Kwa sasa ni aina ipi ya ndoa ambayo unaweza ukaona inakufaa? Inategemea tu unaiandaaje. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndoa njema huwa ina vitu fulani vya muhimu sana. Ndoa njema unakaa tu watu wanafurahiana. Ina mambo matatu muhimu sana. Ndoa ya iliyo bora ni furaha, uaminifu na wajibu kikamilifu. Yaani unafurahia lakini kwa uaminifu na kuwajibika kikamilifu. Mtu anatimiza wajibu wake kikamilifu akiwa mwaminifu, anatimiza wajibu wake kikamilifu, lakini akiwa na furaha, basi furaha anafurahia ndoa yake. Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapa kwa ajili ya tukio la ndoa. Tutaangalia ndoa njema pamoja na sifa zake. Lakini ndoa njema imejaa furaha sana, imejaa furaha, imejaa uaminifu na matendo mema, wajibu huo. Lakini ndoa mgogoro, vile vitu vinapungua ndani yake. Lakini ndoa iliyokwisha kufa kabisa, mtu asimame kwenye wajibu wake, hafurahii, yani ni huzuni, lakini pia unapooa au kuolewa, uingie kwenye ndoa iliyo salama, yenye ubora na utakayoifurahia. Kwa sababu ndoa, kama utaanza safari ya ndoa kwa majonzi, kwa maumivu, anayetembea kwa maumivu anachechemea. Kuna ndoa zinachechemea, hizo ndoa ni mgogoro. Sasa hii ndoa haiwezi kwenda mbali, lakini ndoa iliyo bora inakwenda mbali sana. Ndoa njema ina misingi yake ya kuipata ile ndoa. Ndoa njema ina msingi wa utakatifu. Utakatifu ni msingi wa ndoa safi. Ukikosekana utakatifu, hiyo ndoa sio safi. Lakini pia hali ya kuongozwa na Mungu hawa wanandoa, ile ndoa inakuwa safi. Bwana asifiwe. Tusome maandiko ambayo tutajifunza siku ya leo. Ndoa, jifunze tu ndoa njema, kwamba ndoa njema ni msingi wa maisha mazuri. Ndoa njema ni msingi wa maisha mazuri. Unajua kuoa na kuolewa ni msingi wa maisha. Mtu akishaoa na kuolewa tayari maendeleo yatakuja, inategemea ndoa imekaaje. Ndoa ina mchango mkubwa wa kuleta mafanikio ama kuleta uharibifu wa maendeleo, yaani kuporomoka kiuchumi kunategemea ndoa imekaaje. Ukiona watu wanaendelea vizuri, wakati mwingine msingi mkubwa ni ndoa njema, ndoa iliyo safi isiyokuwa na makando. Kupanga mipango na kuisimamia kikamilifu, wanaweka maono na wanayasimamia kwa uaminifu na yanatekelezeka, yanatimia. Kwa hiyo lazima watafanikiwa. Lakini kama ndoa ni mgogoro, mzee anazimaliza fedha zote kwenye pombe au kwa wanawake, ni mgogoro tayari, hakuna mafanikio. Mwanamke anaiba mali, anapeleka pengine kwao, anaenda kujenga au vinginevyo, anatapanya. Lofu matweke kinangoa fuma nakadumu alecha kominzi kashinaka le madumu atatu kamanteke wakatola anata ngono la kosingi wafumila hali oloti pake ana mitebo kunuru togo weja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ujue kabisa ndoa ni msingi mkubwa mno wa mafanikio. Olowikala mleyo katwe, yani kwa biyoja bali mwabalozi biza kibanza balete kaleke chiwa na bakwengwa babo, hamna maendeleo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unapooa na kuolewa unapaswa kutulia ili uoe katika mpango ulio sahihi, upate kitu chema ambacho kitakuwa msingi mzuri wa mafanikio yako. Haleluya.
Amen.
Tusome andiko kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari ule wa 18. Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje kila kiumbe hai jina alilokiita. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu aliutoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, nami basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Bwana asifiwe.
Amen.
Sante Mungu kwa ajili ya neno hili zuri. Tunahitaji kujifunza katika hili kwa ajili ya kujenga ndoa njema na kwa ajili ya kuboresha na kuweka matengenezo kwenye ndoa, lakini pia kwa ajili ya kumwandalia njia anayekuja kuingia kwenye ndoa hii. Utukufu na heshima zije kwako Kristo, utasema nasi na kuamini wewe hujawahi kushindwa kumhudumia mtu kama vile ulivyokusudia. Asante kwa jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maharusi safi. Ndoa ni msingi wa maisha. Mungu alipomweka mwanadamu kwenye bustani, pamoja na kumweka Adamu kwenye bustani, lakini ili maisha yakamilike lazima awe na mwenzi wake, awe na mke, wawe wawili. Akibaki peke yake, huu msingi unakuwa bado haujakaa vizuri wa maisha. Na watu ndoa zao zikiimarishwa vizuri, watajenga maendeleo juu ya msingi ambao ni ndoa takatifu. Ndoa sio tu kwamba itajenga uhusiano wao. Ndoa ndiyo chuo cha mafunzo ya maadili kizazi kinachokuja. Hao watakapozaa watoto wataanza kuwafundisha nyenendo zao, ni darasa kwa watoto. Wakiharibu, wanaharibu uelekeo wa kizazi kinachokuja. Ndio maana ninasema ndoa njema ni msingi wa maisha bora. Kwa hiyo wakati mwingine ndoa ikiwa ni mbovu, ni msingi mbaya wa maisha, hakutakuwa na maadili, hakutakuwa na uzuri. Lakini kama ndoa njema imejengwa, imetengenezwa vizuri, wanatembea katika uzuri wa ndoa njema, ni msingi mkubwa mno wa mafanikio. Ndio maana kuna neno linazungumza kuwa kama mtu hajaoa au hajaolewa, anaweza akashindwa kufanikiwa kwenye mambo fulani hata ya kiuchumi. Kwa maandiko kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 4 mstari wa 7 mpaka wa 12, Sehemu ya maneno hayo inazungumza heri kuwa wawili kuliko mmoja, maana wapata ijara njema kwa kazi yao. Lakini ole wake aliye peke yake, hana mwenzi wake, kwa maana hata yule adui alikuwa na uwezo wa kumshinda aliye peke yake, wangekuwa wawili wangemshinda. Lakini hata hivyo kamba ya nyuzi tatu haikatiki upesi, lakini hata wakilala wanatiana joto, maana yake wanaweza wakatiana nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wana uwezo wa kushinda vita ambayo Paulo akiwa peke yake hakuweza kushinda. Lakini pia Getruda alipokuwa peke yake ile vita hakuweza kushinda. Sasa wanapoungana Getruda na Paulo kwa pamoja, ile vita inayoinuka ambayo tayari, kumbe kuwa wawili, kuwa ndoa njema ni msingi wa mafanikio. Utafanikiwa kumshinda adui aliyekuwa amekuzidi, lakini pia utapata ijara njema kwa kazi. Ijara ni ujira. Ujira huwa ni ujira wa muda mrefu, kwa mfano mwezi mzima unalipa mshahara, lakini ijara ni posho ya siku moja. Kama ni posho ya siku moja, maana yake hata akifanya kibarua kinachopatikana kinaleta maendeleo wakiwa dabo, lakini akiwa peke yake inawezekana hiyo ijara haitamnufaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Paulo anaweza akapata ka 5,000 alafu anapita kwenye hoteli, anaweza akaimaliza yote bila mpangilio, na anaweza asifikiri vitu vingine. Ah, ngoja hapa ninywe soda. Mara anapita dada moja, naomba ninunulie na mimi yako, tayari imeenda. Kwani ulikuwa unanunua, ulikuwa unapambana ili ukanunulie mtu soda sokoni? Hapana. Lakini kwa sababu uko peke yako. Mtu mmoja alitumia lugha ngumu akasema wale ambao hawajaoa wala kuolewa. Akatumia neno gumu akasema ni nusu mtu. Bwana asifiwe. Nusu nini? Nusu nini? Jamani, mwe mnamalizia. Nusu nini? Nusu mtu. Hello? CGM. Kwa hiyo ukiwa hivyo single ni nusu mtu. Mbwembwe zote unaimba unarukaruka, lakini nusu. Na kuna asilimia hauaminiki. Hata kama unahubiri kumzidi mchungaji, lakini huaminiki. Unajua Biblia inasema kwamba kitabu cha Mithali 18:22, apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kutoka kwa Bwana. Mimi na wasiwasi kama wewe ambaye bado hujapata mke, kama unacho hicho kibali. Maana apata kitu chema naye ajipatia kibali kwa Bwana. Kibali cha mtumishi wa Mungu hapa anaenda kukamilisha ndoa, atakapooa, ameoa, kibali chake kinaongezeka, cha kwako kinashuka kidogo. Kwa hiyo nikikupima, hata kama unahubiri machachali, unaimba vizuri, lakini nikiona uko single nakuwa na wasiwasi na kupunguzia maksi za kibali. Kwa hiyo maana yake kama kuna mtu amefika umri wa kuoa na hana sababu ya kumzuia kuoa na yupo tu anaendelea kuwa kubwa jinga, au ameamua kuwa single mother na iacha ndoa yake akifikiri single mother ni ustaa, huyo naye anakimbilia kwenye nusu mtu, anaacha kubaki kwenye ukamilifu. Maana Mungu alisema hakuona kuwa mtu huyo amekamilika. Kuoa ni mpango wa Mungu wa kuwakamilisha wanadamu, na kama bado hujaoa hujaolewa, inabidi upige magoti umwambie Mungu ambaye ni mpango wake wa kuwakamilisha watu akukamilishe. Haleluya! Kwa sababu ni mpango wa Mungu. Kaa karibu na Mungu akuongoze namna ya kukukamilisha, kwa sababu yeye ndiye mwenye huo mpango. Lazima umpe nafasi Mungu akuongoze kwenye huo mpango. Usijipangie mwenyewe, mruhusu yeye ambaye ni mpango wake wa kuwakamilisha watu akuongoze katika huo mpango. Usimtangulie, wacha kutangulie kwenye huo mpango. Wako watu wanamtangulia kwenye mpango. Yeye anamjua yupi aliyeumbwa kwa ajili yako. Adamu hakuwa na taarifa, amelala zake usingizi, anakuja kuamka tayari ameshatengenezewa. Haleluya! Maana yake ni nani awezaye kumjua mke sahihi? Sio mwanamume, ila ni Mungu aliye hai. Akikufunulia yeye anamjua mtu.
Wa ndani. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna mahali nilisikia ushuhuda mtu mmoja, yeye alikuwa anaangalia kwa macho tu, akakutana na piskari. Pisi nini? Si ndio Kiswahili mnachoongea huku mtaani? Akakutana na amani kali. Kwa Kiingereza pisi ni amani. Akakutana na amani kali kwa macho. Aisee, kwa kweli hili ni pisi kali, nitauza mpaka urisi. Yaani huyu hatoboi huyu, kwa gharama zote liwalo na liwe. Ameona nini? Ameona nini? Kumbe ni machafuko makubwa. Yeye anafikiri ni amani kali, kumbe ni machafuko makali. Haya, mambo yakaenda yakafika mpaka siku kama ya leo, ndoa ikafungwa. Ilipofungwa ndoa akaingia, alikuwa anajua ana chumba kipana, kwamba nina chumba kikubwa sana, kilipelea. Pisikali ilipoingia ndani, imekaa kitandani, ghafla ikaanza kujaa, inajaa, inatanuka, chumba kikafurika hiyo pisikali. Akaachiwa mwanaume kachemba kadogo kwenye kona, akawa amebanwa kwenye kona na hiyo pisikali. Alafu baadaye ikaanza kurudi pisikali taratibu, ikarudi kwenye morali yake. Kwa tu ni misi tu ya kawaida, sio mbonge na misi tu wa kawaida, lakini ikarudi sasa kwenye umisi wake. Kamwambia, haya uliyoyaona usiyaseme popote, ukijaribu kutamka umekwisha. Piskari hiyo. Unatembea kwa macho, nafikiri mtu ni ile umbo la nje, mtu yuko ndani, na Mungu anamjua mtu sahihi wa ndani. Akamwambia mtumishi wa Bwana Samueli, Samueli wa kwanza sura 16 mstari wa kwanza mpaka wa 7, alimwambia wewe, mimi siangalii kama anavyoangalia mwanadamu, namjua binadamu alipo, nachagua mimi mtu. Nyumba na mali ni urithi unapata kwa wazazi, lakini mke mwema unapata kwa nani? Kwa Bwana. Anayeweza kuchagua mke ni Mungu aliye hai. Kwa hiyo Mungu akamwambia mtumishi wa Bwana Samueli, hakuna uzoefu hapa, mimi mwenyewe ndo nafanya, kwa sababu huu ni mpango wangu wa kuwakamilisha watu aliowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Maana yake Mungu ndiye anayeunganishaga. Kama Mungu hakukuunganisha, nani ameunganisha? Atakuwa ni yule Mungu mwingine, miungu mingine imekuunganisha. Kwa hiyo kijana anapofika kwenye hatua ya kuoa au kuolewa, unatulia, sio kila anayetokeza mbele zako. Uwe muombaji, uwe karibu na Mungu. Kuwa muombaji manake ni kuwa na mawasiliano ya karibu na Mungu. Karibu maana yake wanaowasiliana ni marafiki. Kama hamuwasiliani ni maadui, ni mahasimu wakubwa. Lakini kama unawasiliana na Mungu kwa karibu, mnawasiliana, mnazungumza, mnabadilishana mawazo, anakuambia hiki na hiki, pita hapo, usipite hapo. Rafiki huyo ni wa karibu sana. Ukijichagulia rafiki, Yesu Kristo anakuchagulia rafiki wa kuishi naye ambaye hautajuta kuwa naye. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa njema inahusisha mke na mume, halafu inakuwepo ndoa. Sasa kama hujampata mke au mume sahihi, hakuna ndoa, kwa sababu ndoa lazima iwe na watu jinsia mbili tofauti, kwa maana ya kuwa awepo mume awepo mke. Sheria ya nchi inasema kiashiria cha ndoa kwa taifa la Tanzania iwe jinsia mbili tofauti, me na ke. Ikiwa sio ya me na ke, ule ni Usodoma na Gomora, ule ni uharamu, ule sio kanuni na taratibu za kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu waliokwisha kuharibika ambao wanaweza kuzaniwa kuwa wame advance kwa habari ya teknolojia. Kwa advance kwa habari ya teknolojia haina maana ya kwamba sasa unatembea katika haki ya Bwana. Sio kila wanachohalalisha wanadamu eti ni halali mbele za Bwana. Haijalishi kinaungwa mkono na wasomi, haijalishi kinaungwa mkono na matajiri, lakini kama ni feki inabaki kuwa feki, kama ni haramu ni haramu. Haki ya Mungu hata kama wanaoiunga mkono ni wachache, inabaki kuwa haki ya Mungu. Mpe Yesu makofi. Kwa hiyo lazima ujue mtu wa ndani ni nani. Mungu atakujalia kumjua mtu wa ndani.
Kuna watu walioa lakini hawakuoa kwa ajili ya furaha yao. Nimekuambia ndoa njema lazima iwe na furaha, uaminifu na wajibu kikamilifu. Tuone watu waliokosea kuoa kabla ya kuona watu walioa vizuri, kwamba unapokosea kuoa umekosea msingi wa maisha. Kwa nini? Kwa sababu ndoa ndio inayoamua maendeleo, inaamua afya. Leo watu wanakufa kabla ya wakati kwa sababu ya ndoa. Anakuambia ameamua kunywa sumu ama kujinyonga kwa sababu ya mahusiano ya mapenzi, kwa sababu ya uhusiano, amevunja uhusiano, akaathirika kisaikolojia, afya ya akili. Zamani hapakuwa na masuala ya kuwa mnasema afya ya akili, sasa hivi ndio habari ya mjini. Afya ya nini? Kwani zamani hapakuwa na afya ya akili? Sasa hivi ndio habari ya mjini. Amekufa, takuwa ni afya ya akili. Ametoroshwa, nafikiri ni afya ya akili. Ametorosha, nafikiri afya ya akili. Jamani, kutorosha na kutorosha afya ya akili. Haleluya! Sasa tukisema haya, huyu Paulo na Getruda wanaoa, afya ya akili ni kwa sababu ya akili nyingi sana za Paulo na Jetru. Yaani Mungu ndiye anahusika kuleta msaada na usalama duniani. Mungu ndiye mwanzo wa mambo yote. Na watu mbona wanaweza, Jetru ameweza na Paulo ameweza, wewe kwa nini usiweze? Una nini? Kwani kuna shida gani? Yeye sana maabudu Mungu yule, alafu na wewe unamwabudu Mungu huyo huyo, unashindwaje? Usije ukaleta msiba nyumbani kama hiyo piskari. Huyu mwanaume anaishi sasa, sijui honeymoon itakaa siku ngapi? Unajua honeymoon ikiwa kama mmejiandaa vizuri mnakaa miaka 4 mpaka minne miwili honeymoon, kama mlijiandaa vizuri kabla ya kuingia. Lakini kama hamjajiandaa vizuri, honeymoon inaweza ikakomea dakika 2. Yaani tunamaliza tu hapa, mnafika chumbani, honeymoon imeisha. Ndoa huwa ina vipindi vinne. Kuna hiyo honeymoon, kuna si na nini maneno ya Kiingereza, lakini ya nne ni pension period. Kwenye ndoa kuna hatua kama nne. Kuna pension period ya mwisho ya uzeeni. Sasa unaweza ukashangaa badala ya kuwa honeymoon ghafla inakuwa pension period. Yaani inakuwa ni mafao mwishoni uzeeni. Haleluya. Tumwangalie mtu mmoja aliyopaka nyumbani walipata msiba, akawa ameleta msiba nyumbani. Ndoa badala ya kuwa msingi wa maendeleo ukawa ni msingi wa msiba, majonzi, huzuni, maumivu kwenye familia. Anaitwa Esau. Mwanzo sura ya 26 alileta msiba nyumbani mpaka na wazazi wanapata shida. Wewe unafikiri nimemtorosha tu, nilimwona gulioni. Hey, naleta msiba nyumbani mpaka wazee watakapoona tutasema hey, aisee, kwa kweli hatuna raha kwa sababu ya huyu mtu. Mwanzo 26 mstari wa 34 na 35, lakini Mwanzo 27 mstari ule wa 46 na 47. Nitasoma mistari hii kwa kwanza. Huu mstari 26 mstari wa 34 Biblia inaeleza hivi: Esau alipokuwa mwenye miaka 40 akamuoa Yudith binti Beeri Mhiti na Basemathi binti Eloni Wopalika, lakini akaoa Muhiti. Roho zao Isaka na Rebeka zikajaa uchungu kwa ajili yao. Yaani baada ya kuoa kijana ameoa nyumbani, wazee wake baba na mama, roho zao zikajaa uchungu, badala ya roho zao kujaa furaha. Nimemwona mzazi anasema ninamtoa binti yangu, lakini nimemwona mzazi wa upande wa bwana harusi, nampokea bibi harusi. Sasa kama bibi harusi ni feki, unapokea msiba badala ya kufurahia, badala ya mke kuitwa faraja, unakuwa umebeba msiba, majonzi na huzuni nyumbani. Wewe unayemtorosha na unayempola huko mtaani, umemjuaje? Unaweza ukajikuta umeingia kwenye kuleta msiba nyumbani. Sio msiba upande mmoja, nitakuonyesha hata upande wa mwanamke ni msiba. Kwenye hiyo Mwanzo 27 mstari wa 46 inasema hivi: Rebeka akamwambia Isaka, rohoni mwangu sina raha kwa sababu ya hao binti za Hethi. Kama Yakobo akitoa mke katika binti za Hethi, kama hawa binti za nchi, maisha yangu yatanifaidia nini? Turudie wote kwa pamoja, utakuwa unanifuatisha tu. Rebeka akamwambia Isaka, rohoni mwangu sina raha Kwa sababu ya hao binti za Hethi. Kama Yakobo akitwaa mke katika binti za Hethi, kama hawa binti za nchi, maisha yangu yatanifaidia nini? Wazee walishajikwaa kupitia kuoa kwake Esau. Walisema kwa sababu ya hawa Wahiti sina raha. Kijana wetu ameoa wake wawili, lakini ameoa upaganini, sina raha. Kwenye ile sura 26 wazee wamesema hatuna furaha kabisa. Lakini huku tunaona kama ya Yakobo ataoa mpagani, mimi jamani, maisha yananifaidi nini? Bora tu nife. Kama una vijana watano au wawili nyumbani, hawa wana vijana wawili tu. Kijana wa kwanza amekosea kuoa, lakini wakawa na tahadhari kubwa, wanaongea maneno magumu sana haya wanaposema, jamani, endapo kijana wetu ataangukia tena kwenye tatizo kama hili, nani atakuwa mlezi? Nani atakuwa faraja yetu? Tutafaidi nini maisha haya? Kwa sababu anayeolewa. Lakini vipi alipooa yeye Isaka? Kama Isaka na Rebeka wanawaza haya kwamba tunaumia kwa sababu ya vijana wetu kukosea kuoa, yeye alipooa ilikuwaje? Siku anaoa Mwanzo 24, yeye alipooa ilikuwa ni faraja, ilikuwa ni furaha. Lakini watoto wao wanapooa inaleta msiba badala ya furaha. Umfurahie mke wa ujana wako, sio kwamba sasa umuhuzuniki, uumie kwa ajili ya umfurahie mke wa ujana. Mke ni furaha, mme ni furaha. Lakini hapa tunaona Esau yeye ni msiba. Wenhakiyanga hakaya bayanga banamhala pye kulwa nguno yakatolele kang'witonja wabo wena makoye sewakujue sana mpaka wanahisi haina faida ya kuishi. Haya maneno ni magumu, hata kama ameoa hawezi kubarikiwa. Hajawaheshimisha wazazi. Wazazi wanajuta, wanaumia kwamba abayanda batigwaga. Kijana sio msikivu, ameenda kuwa upaganini, ameleta majanga na majeneza nyumbani. Maana majanga mwisho wake ni majeneza. Bwana Yesu asifiwe. Kana wajibu wazazi wake, kanaweza kuwatukana. Mzee ukijichanganya hata wewe napita na kichwa. Mimi kuna dada yangu aliwahi kufanya kitu cha namna hiyo upaganini, akaolewa. Alipoolewa wakagombana gombana na mwanaume kidogo, akaamka anang'oa mihogo shamba zima. Kapelile to amaliwa haha utizwa mpaka ali haya kupala butaka kapelile haha babitijengese ya kwandya katali machanga obitali katutapshi, akang'oa mihogo yote. Mzee naye akasema, mama umekuwaje? Na mhalebo kufunika mshikomi haha tu okofulukutana mhalebe mshikomi nkwe kate majanga kenago majanga na majeneza. Bwana asifiwe. Tunamwona mtumishi wa Bwana sura ya 24 alipooa yeye, mstari wa 64 hadi 67. Mwanzo 24. Biblia inaeleza hivi: Rebeka akainua macho, naye alipomwona Isaka alishuka juu ya ngamia, akamwambia mtumishi, ni nani mtu huyu ajaye kondeni kutulaki? Mtumishi akasema, huyu ndiye bwana wangu. Basi akatoa shela yake akajifunika kama alivyokuwa amejifunika mtumishi wa Bwana hapa. Yule mtumishi akamwambia Isaka mambo yote aliyotenda. Isaka akamuingiza Rebeka katika hema ya mama yake. Sara akamtwaa Rebeka akawa mkewe, akampenda. Isaka akafarijika kwa ajili ya kufa kwa mama yake. Isaka akapata faraja. Isaka kumwingiza tu Rebeka, faraja kubwa nyumbani. Kama ni faraja nyumbani, Rebeka kuingia. Sasa hawa Wahiti wao kuingia nyumbani, wazee wanasema yafaa nini kuishi? Kwa hiyo aliooa Esau, yeye alileta msiba nyumbani. Alichooa Isaka alileta faraja nyumbani.
Haleluya! Muulize jirani yako, wewe ni faraja nyumbani au msiba? Wewe ni faraja hapo ukweni au ni msiba? Amesemaje? Ya bahai bangi. Haleluya! Kuoa ni msingi wa maisha. Kama kuna furaha, unaweza ukapanga mipango ikaenda, lakini unaweza ukafanya jambo lako kwa utulivu, kwa sababu kuna amani ya kutosha. Faraja ni alama za amani kubwa, lakini huzuni ni viashiria vya kutokuwepo amani. Hakuna utulivu wa kufanya jambo kwa uzuri. Na ndio maana Biblia inasema kitabu cha Yoshua sura 23 12 na 13 kwamba mkirudi nyuma kwa njia yoyote, halafu mkashikamana na watu wa nchi hii na mkaoana nao, mkaingia kwao na wao wakaingia kwenu, mjue ya kwamba hao ambao mmeungamana nao watakuwa tanzi, watakuwa mwiba, watakuwa mjeledi, watakuwa ni kichomi, watakuwa ni fimbo. Kwa hiyo unapokosea kuoa, unaweza ukaleta tanzi, unaweza ukaleta fimbo, mjeledi. Haya yote nazungumza kwamba ikiwa mtarudi nyuma mkaoana na watu wa nchi, ukaoana na wapagani, ukaoana na mtu asiyemcha Mungu, ujue umeleta tanzi, mtego, umeleta mjeledi, na hata Bwana hatamfukuza kwa sababu umemleta, umemsogeza wewe. Aliwapa mipaka. Kijana ambaye umeokoka, usiokokewe, lazima utulie vizuri, aje aliyeokoka ambaye Mungu amekuletea. Wacha kumwambia njoo kanisani kisha unichumbie. Maana yake wewe unatengeneza mpango huo, sio mpango wa Bwana. Na kama utajiletea, unajiletea watu wa nchi. Binti, usizurule kwa kutoka kwenda kuangalia binti za nchi. Kwana nikazungumza na mabinti wa nchi, utaleta majanga nyumbani, utaleta msiba nyumbani. Kibibilia inasema kitabu kile cha Mwanzo 34 mstari wa kwanza, Dina alikuwa ni binti mtoto wa mzee Yakobo, akajichanganya akatoka kwenda kuzurura zurura mtaani. Nilikuwa nimeenda kuona mabinti za nchi huko. Alivyotokeza huko akabakwa na wapagani huko. Unapokuwa unajiweka kwenye mazingira ya kipagani pagani, unavyovaa, unavyojiweka na kujiraishi, unavyojenga mazoea na watu wasiokuwa na imani, watakupa chipsi mayai unapokea, alafu baadaye wanakubikiri, wanakunajisi. Unarudi nyumbani wanasema sasa ni kuoe tu, maana tayari nimekupa mimba. Utakapokubali kuolewa, huo sio mpango wa Bwana, utaleta majanga nyumbani kwa baba yako. Alipofanya jambo hilo, Dina akachafua hali ya hewa nyumbani, akawa amenyea kambi nyumbani. Wazazi hawakufurahishwa. Mzee alipopata taarifa binti yako amebikiriwa na wahawa Shekemu, alikasirika mno, na hata kaka zake walichukia mno, wakawaza kuwachinja watu wote wa familia ile, wa ukoo ule, wa nchi ile. Wakajaribu kufikiria mbinu, wakaambia sasa kwa sharti hili tutapatana. Mkubali. Wale walikuwa wanasema wapagani kwa gharama zote. Unajua wapagani wanaofanya, wewe umeokoka, wanakuja kukuchumbia ng'ombe 20. Wamesema sisi ameokoka. Yani ng'ombe zote watakazotaja tunampa. Binti yuko vizuri, ni mwadilifu. Ni kumbe uadilifu umetokana na kuja kanisani. Usingekuwa kanisani ungekuwa umefanana na wale wasiokuja kanisani. Lakini hawajui siri. Kwa hiyo wao wanaona tu kwamba binti amejitunza vizuri. Hawajui kujitunza huko ametunzwa kwa sababu ya mafundisho yapi. Laiti angebaki tu mafundisho ya huko mtaani nje, inawezekana hata wasingemkuta. Wanasema kwa gharama zote. Hebu soma Mwanzo 34. Gharama zote. Hauolewi na fedha. Anasema kwa mahali yoyote nitatoa na zawadi yote mtakayosema, mimi niko tayari. Mpagani huyo. Na kudanganya, nitakununulia na nyumba ya ghorofa, nitakununulia na ndege. 34. Basi Dina binti Lea ambaye Lea alimzalia Yakobo akatoka kuwaona binti za nchi. Unakuwa na urafiki na wapagani huko. Shekemu mwana wa Hamori Mhivi mkuu wa nchi akamwona, akamtwaa, akalala naye, akambikiri. Moyo wake ukaambatana na Dina binti Yakobo.
Akampenda huyo msichana, akasema na huyu msichana kwa maneno mazuri, kama unavyoambiwa wewe na wapagani, maneno mazuri laini, chipsi mayai, yani maneno laini laini, very smooth. Kwa hiyo unaona kana kwamba nafikiri hata maisha yatakuwa laini laini kama yale maneno unayoambiwa. Maisha yatakuwa makavu na magumu kuliko maneno unayoambiwa. Bwana asifiwe. Shekemu akamwambia Hamori babaye, akasema unipatie msichana huyu awe mke wangu. Basi Yakobo akasikia ya kwamba amembikiri Dina binti yake, yaani ameshalala naye, ndio anasema nataka nianze uchumba. Unajua kuna watu wanatofautisha uchumba na uhawara. Nina mchumba ninaye miaka 2 saa hizi, tuna mwaka mmoja, tuna miezi 6 kabisa, ni mchumba wangu. Kuna wakati tunaenda kama tunatoka out kidogo, tunakula nyama choma na nini na nguruwe, au kitimoto. Haya, wakati mwingine ananiambia twende tukasalimie ndugu zake, tunaenda tunalala hata siku 2. Eti anaita uchumba. Ule ni uhawala. Mimi nikufundishe Kiswahili sahihi. Ule ni uhawala. Au lugha nzuri kabisa, bumalaya. Utaona uchumba bumalaya tu. Au ushangingi. Bwana asifiwe. Aliniambia twende Mwanza. Nikawakuta madada fulani wanasimuliana. Unajua bwana, duniani kuna raha sana. Walikuwa wameokoka baadaye. Mimi unajua yule baba baada ya kumpata yule bwana, nimelalia vitanda vya 10 kwa 10 mjini. Nimelala kwenye magesti mabonge ya nyumba. Unaletewa likuku lizima kabisa limejaa kwenye bakuli, unakula likuku lizima. Unakula, unafikiri unakula kuku, hata haikurutubishi, haikufanyii diet, haikutengenezei afya mwilini. Unakula sumu hii. Kwa sababu chochote ambacho kiko kwenye mazingira ambayo si haki ni haramu. Unakula sumu. Wewe unafikiri unakula supu hiyo? Sumu hiyo. Hata kama ni kuku jogoo bonge la kuku, unakula sumu. Utayaona matokeo. Binti wa watu hapa kabikiriwa. Ona maneno anayosema huyu jamaa. Wanao walikuwako pamoja na wanyama wake nyikani. Yakobo akanyamaza hata walipokuja. Mzee alipopelekewa hizi taarifa, basi Yakobo akasikia ya kwamba amebikiriwa Dina binti yake, ametiwa unajisi. Hata kama huna mimba lakini umetiwa unajisi. Na wanawe walikuwako pamoja na wanyama nyikani, akawasubiri wakija, kanyamaza tu. Mstari wa 6, akatoka Hamori babaye Shekemu kumwendea Yakobo aseme naye. Wanaye Yakobo waliposikia hayo wakaja kutoka nyikani, nao wakasikitika sana. Umeleta msiba nyumbani. Binti, unapokosea uhusiano, unapokosea kuoa au kuolewa, unaleta masikitiko nyumbani. Vijana waliposikia kaka zake waliumia sana. Mzee mwenyewe amejikaza tu, ametangulia kuzipata taarifa, vijana walikuwa wameenda malishoni. Amejikaza mzee kwa sababu tu ya utu uzima, lakini tayari mapresha na hizo stroke plus shoko zimejaa ndani. Unaanza kutengeneza sukari mwilini kwa sababu ya kukosea kuolewa. Hivi kama mzee unamtengenezea ugonjwa wa pressure, unadhani utaenda kubarikiwa na kuelekea? Unapotorosha ama kutorosha, unawatukana wazazi kwamba hawana malezi. Ile kali ya ng'ombe bali mtu malange yalo kolile humpitu pya maniki gaho. Hujawaheshimu wazazi, unategemea kubarikiwa unakokwenda. Waheshimu baba na mama upate heri, uwe na siku nyingi za kuishi. Sasa unapofanya hivyo unaaibisha. Kama ndio msingi huo wa ndoa yako, majanga unayokutana nayo kwenye ndoa ni kwa sababu ya msingi wa ndoa, sio kwa sababu ndoa ilipoanza kuendelea mbele. Ukiona kuna mgogoro wa ndoa, chunguza kwanza msingi. Mwimbaji mmoja anasema, ukiwakuta wanandoa wamegombana, usikimbilie tu kuwachanisha. Kabla hujawachanisha, waulize chanzo ni nini. Chanzo ni ule msingi wa hiyo ndoa. Hiyo ndoa iliandaliwaje? Ilianzaje? Walianzaje? Hatua za mwanzo ukiziona hazikuchangamana na utakatifu, ujue ndio tatizo lilikoanzia. Wamefuata mahari. Kuna bwana mmoja alifuata mahari, binti yake amechukuliwa kaenda. Wakafika kuondoka na basikeli yake.
Kwamba amemchukua dada yetu, kumbe hata mahari hamna. Hii basketi tunaondoka nayo. Akasema mkulima akasema, wamesemaje? Wanataka waondoke na basketi yako. Akaja jamaa akapiga ukuta. Piga pale ukuta akasamba soti pale. Mnasemaje wazee? Basikeli haitoki. Amejaa kifua mkulima. Wazee walivyoona hivyo wakamwambia binti, bado nataka kuolewa hapa, si tuondoke? Si muelewane tu. Tunataka tuondoke na wewe. Amna, mimi siendi. Aya mayo hoyagi. Wakaondoka. Yaani mkulima yuko jasiri hata kukinga ngumi kupiga mashemeji zake mwanzo tu. Ikifika pension period, hii ni honeymoon. Vipi kama itakuwa ni mafao? Kinua mgongo. Panga. Ulongongwali na uwezo wa kuikala nayo. Mori ya shaba. Bwana asifiwe. Ona huyu jamaa anasema wanawe Yakobo aliposikia wakasikitika sana. Wakasikitika mno. Wakasikitika sana, halafu wakakasirika mno. Kuna vitu viwili vinafanyika. Wakahuzunishwa sana na jambo hilo. Halafu wakajaa hasira mno. Yaani unapiga hadi simu kwa mashemeji zako hata wapokei. Si yeye amependa. Yaani mpaka mashemeji ukisema unawapigia simu hawapokei. Walikasirishwa mno. Akakwelema akatujaka. Neno wane onto ukilomela. Ujue tu hapakuwa na msingi mzuri. Haleluya. Mogete golo wajaga mnungo jawiza. Wakuleka kukutola simu kike nkwela watulaka wanishi. Mwali na mapepo tu nawe. Lakini unatenda mapepo. Ii. Mtu amekuja akapiga magoti nyumbani, hodi, karibu. Taratibu kama hizi zinafanyika. Alafu shemeji yake asimpokee simu kweli, shemeji yake na Paulo wasimpigie, vipi dada yetu Jetu anaendeleaje? Oh, yuko vizuri. Kumbe shemeji kidogo huku naona hata amenenepa huko kidogo, hali ya hewa ilikuwa ngumu. Awe shemeji, hebu acha maneno yako bwana. Lakini ndio hivyo. Ndio ukweli. Usione hata picha, uje umwangalie kwenye picha. Amenenepa Jetu, kwa hiyo nafikiri tu hali ya huku imemkubali. Bwana asifiwe. Lakini kama Jetu ametoka mazingira, anaacha huku watu wamehuzunika sana, alafu wamekasirika sana. Haleluya. Hao jamaa wanasemaje? Wakamwendea mzee wakamwambia sasa, mstari ule wa amefanya upumbavu, kwa sababu amefanya upumbavu katika Israeli kwa kulala na binti Yakobo, neno lisilojuzu kutendeka, halifai, halipaswi mtu aliyeokoka Mwisraeli kuolewa na mtu wa mataifa, halifai kabisa. Wewe unayekuja kanisani ghafla tu tumbo limejaa, haifai, halijuzu, yani ni marufuku, ni kitu haramu kwa habari ya Israeli na ni upumbavu katika nyumba ya Israeli. Walikasirika kwamba umefanyika ujinga, binti yetu amebakwa, lakini na yeye binti kwa nini alienda kuzurura kwa watu wa mataifa? Mbona unavaa nguo kama za makahaba? Wakikubaka unasema wamekubaka, umewabaka wewe. Binti, uliendaje huko? Ulijengaje mahusiano? Ulijengaje ukaribu na wapagani? Mwisho wanakurubuni kwa yai la 500 na viazi Ulaya vya 200. Kilo ya viazi Ulaya si ni 1200, sio 1000. Haya, hiyo chips ina viazi vingapi? Sio viwili tu, na yai la 500. Tena yale mayai fake, sio hata yai original. Yai ambalo hakuna hata dume. Mwana wa ndoo hizi. Sio majanga kweli hayo? Bwana asifiwe. Unauza unauzwa kabisa wokovu, unapoteza kitu cha thamani, unajidhalilisha. Lizika na kile ambacho wazazi wanakupa, changanya na utakatifu, utamwona Bwana. Hamori akasema nao akinena, roho ya Shekemu mwanangu inamtamani binti yenu. Ona maneno ya wapagani sasa.
Sio kwamba tumeonyeshwa na Bwana, sio kwamba tumempenda. Yaani roho ya mwanangu inamtamani. Tamaa. Bwana asifiwe sana. Hizo ni tamaa za binti ya, yaani kijana wake amemtamani tu binti yenu. Unajua kuna kupendwa na kutamaniwa. Bwana asifiwe. Sasa ona haya maneno, kumbe wamemtamani tu lakini hawampendi. Unaolewa na mtu aliyekutamani, akishamaliza tamaa zake basi. Haleluya. Tafadhali anawaambia, tafadhali anawaambia mkaone na sisi, mtupe sisi binti zenu, nanyi mkatoe binti zetu, nanyi mtakaa nasi na nchi hii itakuwa mbele yenu. Kaeni na kufanya biashara humo, mkapate mali humo. Shekemu akamwambia babaye, yule msichana na nduguze nikubalike machoni penu, na mtakavyoniambia nitatoa. Mjapoongeza sana mahari na zawadi, nitatoa kadiri ya mtakavyoniambia, lakini mnipe huyu msichana awe mke wangu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, usipokaa makini unaweza ukanunuliwa. Alafu unanunuliwa, unaponunuliwa ni kama vile Yusufu ananunuliwa kupelekwa utumwani. Unakuwa mtumwa badala ya kwenda kuwa mke au kuwa mme. Lazima utulie vizuri wakati unatafuta mke. Ndoa ni msingi wa mafanikio. Hakuna maendeleo hapa. Kama wazee wake na Esau wamesema yatufaidi nini kama hata Yakobo akioa hivyo? Hakuna usalama. Utaishije? Hebu ishi ndoa njema ambayo imekusudiwa na kusifiwa na Bwana. Hawa, kwa nini nasema ndoa ni msingi wa maisha? Hawa kwa lugha ya Kiyunani ni maisha. Usicheze na maisha. Unapokosea kuoa au kuolewa, unacheza na maisha yako, unachezea maisha. Utachezea, utahatarisha usalama wa maisha, usalama wa afya, usalama wa uchumi, usalama wa maendeleo. Kila kitu kitakuwa mgogoro. Ukitaka ndoa yako ipendeze, rudi kwa Mungu. Hata kama ilikuwa ni mgogoro, rudi kwa Mungu atengenezaye. Yesu bado yuko kazini. Ukimwona mume wako kama vile hajafiti sana, lakini wewe jitie moyo, Yesu yuko wapi? Kazini, atamtengeneza. Ishi vizuri binti, jiandae vizuri. Kuna kijana mmoja alikuwa anakataliwa kila siku, lakini hakuwa anafanya dhambi. Muonekano wake hana adabu. Alikuwa anavaa manguo makubwa, li t-shirt likubwa kabisa, linakuja linamwagika huku kama dela fulani, linamwagika huku li t-shirt. Alafu hapa wakati mwingine lina lipicha la nge au libobu male na malasta yake huku yamening'inia sasa, kubwa kweli. Alafu suruali nyembamba, alafu kiatu kibonge la kiatu, huwezi ukajua mbele wala nyuma. Manywele nayo usiseme. Sijia kuna matuta humu, kuna yani utakuta kabisa humu kuna bamis. Kuna bamis kichwani, mbavu za mbwa ziko humu zimewekwa, manywele marefu, alafu hamna nywele kabisa humu, ana upala humu. Mimi najua kipala kinakujaga hapa katikati. Sasa yeye ana upala wapi? Ana upala humu. Yaani akianza kutembea hili ni t-shirt, bonge la t-shirt. Lakini kanisani anakuja kwa unyenyekevu, amejituliza hivi. Kila kichumbia mchungaji anamwambia, baba, mimi sihitaji hata kusema nikuambie baba nitaomba. Hamna, huyo aendelee tu na safari. Hamna hata kusema niombe kwanza. Huyu si wa kutazama tu mara moja. Bwana asifiwe. Nasema hili sio kama livuta bangi. Inawezekana huyu ni muhuni. Yaani unawekwa kwenye majina ya ajabu ajabu kwa sababu ya pia muonekano. Mimi siku hizi naona tu vitu vya ajabu ajabu. Yaani suruali hazifiki, sijui kwa nini mnavaa za wadogo zenu. Ukiona kijana hivyo na anakuja na mchungaji na maono, yaani mimi namkagua kwanza, mbona sihitaji kuomba. Mchungaji akaingia kwenye maombi eti ya siku tatu kumuuliza Bwana, mbona huyu kijana anakataliwa? Mimi sifanyi hiyo biashara, siombi. Hiyo mchungaji naye ni neema yake tu. Akaomba siku tatu, Bwana akamwambia, mwambie abadilishe mavazi.
Mimi kwa sababu alishaomba mchungaji, alishaomba badala yetu. Majibu yale yale. Sihangaiki. Pande kutuwa gete kwa ajili ya mnu alio makwa hape. Esulubale toshika gogumbate. Ukono ya katakei. Sasa kama kitambaa kilikuwa kidogo, sio na kiacho, natafuta kikubwa. Dada anavaa ligauni lirefu, lakini lina ni neti. Neti ina mayungiro au nyavu ya kuvulia dagaa, japo ni ndefu. Unajua nusu mtu ana matatizo makubwa sana. Wanaopendelea kusema abaki singomaza. Wewe unafurahia kuwa singomaza? Singomaza ni nusu mtu, na ni fashion mbovu ya shetani ya kuchochea umalaya na ukahaba, ya kukataa kunyenyekea, ni kiburi na jeuri cha kutokutaka kuwa chini ya. Bwana asifiwe. Unafikiri ni habari nzuri nayo ya kuwa singomaza? Hiyo mnaosema sisi ndio mabachela wenyewe. Mabachela nusu mtu, badilisha kauli. Jipande. Kabutwa. Bwana asifiwe sana. Usipende kabisa kashigingi kale haiwa. Kile tokorire. Chembilengene. Bwana asifiwe. Ni lazima mtu awe na adabu, ndipo atavuta uwezo wa Mungu kumwongoza kwenye jambo sahihi. Na ndoa yako ili kusudi endelee kuwa na heshima, lazima uwe na adabu, lazima uwe ni mtu mnyenyekevu. Heshima itaendelea kubaki unavyovaa hivyo. Akamwambia, kijana wangu, tatizo kumbe ni nywele zako, tatizo kumbe ni mavazi yako. Kwa hali hii watu wanakuogopa, wanajua hawa ndio matapeli wa mtaani, hawa ndio wakabaji, hawa ndio wavuta bangi, hawa ndio watu hatari kwenye mitaa, panyalodi hawa. Majina yote bangi, kumbe hata haijui ladha yake, lakini muonekano. Na hata akikutwa kwenye genge la wavuta bangi wala huulizi. Na unaweza kusema kama mnataka kukamata wavuta bangi mwanze na huyu kwanza. Muonekano tu. Usifikiri wanaokaa wanapigwa miruzi wamekaa mfano wa watu walioko kule baani, kule wanakojiuza. Kwa hiyo wanamuona na yeye anafanana, wala sio ajabu, sio kwamba wanakuvunjia adabu. Lakini ukiwa umejiheshimu, watu watakuheshimu. Na mtu anayetafuta mke sahihi wa maisha anaangalia mtu mwenye heshima, na Bwana lazima amletee mtu sahihi, kwa sababu yeye ni mtu sahihi. Hauwezi kuletea mtu sahihi kama wewe sio mtu sahihi. Lazima utembee kwenye adabu nzuri, Mungu akupe mme. Na wewe uliyeko kwenye ndoa, tunza ndoa yako kwa unyenyekevu, kwa uadilifu, lakini pia uwe ni mtu wa adabu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanaambizana mpango mzima ni kuchepuka. Obi na ngosha umoto tekeso. Unaanza kurubuniwa kwa maneno. Zinaa ni mbaya mno. Misali 6:32. Afanyaye azinie na mwanamke hana akili kabisa. Afanya jambo la kujiaibisha na kujivunjia heshima. Kabalola kama waikufumaniwa hamtaa kwimwe urugikiba kwa heshima kwa. Ati hata watu hawamuheshimu kwa sababu alishavumika. Iyo akatola usalama oloshia. Nuru habu salama unyosha nkono wagiko. Mwenyekiti mtu lako mkutano ulikuwa shirako lojaga hoja. Toje kaya. Mwamala lole ai madango. Toje kaya lulu. Yo ango anyosha kwa mwambate bebe naho eto chai kaya ke ba. Swi swi swi. Ujue huyu mtu alishajivunjia heshima. Bwana asifiwe. Wewe unafikiri ni heshima kwenye ndoa? Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote, na marazi yawe safi, maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia mbali. Maana yake uasherati na uzinzi na unachafua marazi na unaharibu heshima ya ndoa. Heshima ndoa iheshimiwe na watu wote ikiwa marazi yako safi na uaminifu upo. Kama kuna uasherati na uzinzi, hakuna heshima ya ndoa. Haiwezi kuheshimiwa ndoa ambayo watu wanafanya uzinzi. Hata kama hakuna anayejua ndoa yako, kwa taarifa haina heshima, maana nyinyi mmeivunja heshima. Maana anayezini hana akili kabisa kwanza, halafu ajifanyia jambo la kujiaibisha na kujivunjia heshima. Kwa hiyo sifikiri Mungu anasema huyu mtu tayari amevunja heshima, eti bado nafikiri ipo. Kama Mungu atasema huyu sasa heshima imeshaondoka, usizani bado ipo. Naomba tusimame. Tunza ndoa yako vizuri, ishi vyema, tembea katika uadilifu.